Walikaa kutafakari hali ya siasa ilivyo nchini, hususan Zanzibar, na matukio yaliyoandamana na uchaguzi mkuu wa tarehe 25 Oktoba mwaka huu. Wakuu wa UKAWA kwa kauli moja walikariri tamko lao la awali la kumuunga mkono kwa dhati Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad kwa ushindi wake dhahiri na kuitaka Tume ya Uchaguzi Zanzibar imtangaze kuwa rais wa Zanzibar mara moja. Viongozi wa UKAWA walilaani vikali uamuzi wa ZEC kufuta uchaguzi halali na wakaonya kuwa mbinu mpya za kutaka uchaguzi urudiwe hazikubaliki na zitahatarisha amani na utulivu visiwani Zanzibar. Viongozi wa UKAWA walimpongeza Maalim Seif na viongozi wote wa CUF Zanzibar kwa busara na ustahimilivu mkubwa na jitihada zao zinazoendelea kulinda amani na utulivu visiwani humo. Pia tunawapongeza wananchi wa Zanzibar kwa kuendelea kuwa watulivu. Kinyume na Tanzania Bara, uchaguzi wa Zanzibar ulikuwa wa wazi na wa amani. Vyama vyote vya siasa na hata wawakilishi wa kimataifa walikiri hivyo mpaka pale ilipobainika kuwa CCM inashindwa. Tuna ushahidi wa kutosha kuonyesha jinsi matokeo ya uchaguzi wa rais wa Jamhuri ya Muungano yalivyochakachuliwa na jinsi kura zilizoibiwa. Wakati mwafaka ukifika, tutaweka bayana ushahidi huo ili Watanzania wajue kwa nini UKAWA inasema kwa dhati kwamba haitambui matokeo yaliyotangazwa na Tume ya Uchaguzi na kwa nini haitashirikiana na serikali ya sasa ambayo ni batili kisheria. Kama sheria ingeturuhusu, tungekwenda mahakamani kupinga uamuzi wa Tume ya Uchaguzi. Uamuzi huo umetekelezwa tu kwa sababu ya fitna ya sheria mbovu zilizotungwa kuhakikisha kuwa CCM inabaki madarakani milele na milele. UKAWA itaendelea kuwataka Watanzania wakatae matokeo ya batili ya uchaguzi mkuu wa Tanzania Bara na waendelee kuwa watulivu. Narudia, inawataka Watanzania wakatae matokeo batili ya uchaguzi mkuu wa Tanzania Bara na waendelee kuwa watulivu. Wamekuwa watulivu, waendelee kuwa watulivu. UKAWA utaendeleza harakati za kisiasa katika nyanja mbalimbali ili kutekeleza azma ya kuleta mabadiliko ya kweli nchini.